Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Hii ni aya nambari 40 na ni aya ya mwisho katika Suratu Naba, sura ambayo tumekuwa tukiishi nayo muda mrefu katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim. Aya hii ya mwisho Mwenyezi Mungu sasa anaimaliza Suratu Naba kwa kusema, aya tuliyoiacha nyuma ilikuwa dhalika al-yawmul haqq, hiyo ni siku ya haki, hiyo ni siku ya kweli. Faman shaa, basi kwa yoyote anayetaka salama na Mola wake, ittakhadha ila rabbihi maaba, na ajifanyie kuelekea kwa Mola wake marejeo, kabla hajafika kwenye Jahannam, ambayo Jahannam tayari katika sura hii imeambiwa mirsada, inna jahannama kanat mirsada. Na kabisa waache kabisa masuala, hakuna uwanja wa kuuliza jambo hilo, manake haliko katika uwezo wao binadamu. Kuhusu tukio la siku ya Kiyama haliko katika uwezo wa binadamu hata waulizane. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza mwanzo wa sura kwa amma yatasaalu, kutokana na jambo gani anaulizana, anin naba'il adhim, kuhusu siku kubwa, kuhusu habari kubwa. Basi dhalika al-yawmul haqq, sura inamalizwa kwamba hiyo ni siku ya haki, hakuna uwanja wa kuiulizia siku hiyo wala kuifanyia shaka siku hiyo, isipokuwa faman shaa, yoyote atakaye salama na Mola wake, hataki ugomvi, hawezi ugomvi, hawezi adhabu, hawezi vishindo vya siku hiyo, kwa khiari yake mwenyewe na atafute mapema katika huu uhai alionao, auchukulie kuwa ni rasilimali yake, mali yake ya mwisho. Kwa hivyo ittakhadha ila rabbihi, ajifanyie kuelekea kwa Mola wake maaba, marejeo. Sasa tunakuja katika aya ya mwisho, inna andharnakum adhaban qariba. Sehemu ya mwanzo Ya aya hii Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi kwa maneno hayo kwamba dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, kwa maneno hayo inna andharnakum, hakika sisi tumekutahadharisheni, tumekuonyeni adhaban qariban, na adhabu ambayo iko karibu sana na binadamu. Adhaban qariba, adhabu ambayo iko karibu sana na binadamu. Kwanza inna andharnakum, sisi tumekuonyeni. Nini maana ya kuonya? Ina maana Mwenyezi Mungu hapendi wala hataki kiumbe wake aliyomuumba yeye afike pahala hapo penye adhabu hiyo, na ndiyo maana akasema faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Kule faman shaa, basi kama watu kidogo watapata tabu, kama man shaa man shaa, kwani binadamu anayo khiari ya kuweza kuchagua njia ya uongofu au ya kuepukana na upotofu au ya kuzama katika upotofu. Pengine watu wataona kama kwamba amelazimishwa kufanya mambo maovu, amelazimishwa kufanya mabaya, na mwingine kapendelewa, hawezi kufanya maana hii maasi. Mwenyezi Mungu anasema inna andharnakum, sisi kwa maneno hayo ya nyuma tumekutahadharisheni. Na sababu ya kutahadharisha, Mwenyezi Mungu hataki waja wake waingie pahala hapo, ndiyo katahadharisha. Kwani unapowekewa binadamu alama barabarani, alama hiyo ikakwambia ya kwamba njia hii utakuwa unakwendea huko tu, hakuna kurejea nyuma na gari lako, one way traffic. Ni kwamba hutakiwi urejee na kwamba hutakiwi uingie kwenye hatari, hutakiwi usababishe ajali, ndio maana yake. Kwa hivyo unaonywa. Na pahala pengine utachorewa alama ya kwamba mbele unakokwenda kiasi mita kadha kuna matuta yamewekwa, kwa hivyo spidi yako sasa ipunguze, utakuja kupanda matuta na chombo chako kianguke na abiria uliowapakia wawemo katika hatari. Nini maana ya kuwekwa alama zile? Hutakiwi uingie kwenye hatari, hutakiwi upate tabu. Ndiyo maana ya kuwekwa hatari zile. Na kama mtu angekuwa anakutakia shari, basi angekutega tu kule kuna matuta, ukawe hujuu na kwenda ukafilia mbalini. Lakini kwa kuwa hutakiwi ukaingia kwenye hatari, unawekewa alama zile. Tahadhari sasa, mti na macho. Pahala pengine utawekewa kwamba hapa pana krosi mbaya sana, utawekewa mchoro kwamba mbele yako sasa hivi unakwenda kukabili krosi mbaya sana. Sasa kama utakwenda mwendo wa fujo, basi chombo kitakushinda na matokeo yake ni kwamba utaingia kwenye balaa. Kwa kuwa hutakiwi ukaingia kwenye balaa, umechorewa mchoro kwamba mbele yako kuna krosi mbaya sana, na kadhalika na kadhalika. Wakati mwingine alama zinakuonyesha ya kwamba mbele kuna briji nyembamba, daraja ya kuvuka. Wakati mwingine alama zinakuonyesha hapo mbele yako sasa kuna watoto wa skuli wadogo wadogo wanakiuka njia, na spidi yako sasa hapa itabidi uende spidi kadhaa, iwe limit ndio hiyo hiyo. Alama zile zote maana yake nini? Maana yake hutakiwi upate tabu. Sasa kama unapinga yale, basi jitie kwenye tabu mwenyewe. Kwa mfano kama huo, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema inna andharnakum, kwa kukutamkieni maneno hayo ya nyuma. Kwa mfano dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbih maaba. Na kabla aya hii kuna aya Mwenyezi Mungu ameonyesha hali za watu zitakapokuwa mbaya, watu wabaya huko motoni. Inna andharnakum, hakika sisi tumekutahadharisheni. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kutaka mtu kuja kuleta manunguniko mbele ya Mola wake na kutaka nyudhuru. Quti'atil ma'adhiru, siku hiyo itakuwa zimekatwa nyudhuru zote. Hakuna yoyote ambaye ataweza kudai madai yake yakawa yana msingi na ikabidi yasikilizwe, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amekwisha tahadharisha. Ametahadharisha Mwenyezi Mungu mwisho wa kutahadharisha. Kuna wakati mwingine anasema antakula nafsun, katahadharisha Mwenyezi Mungu hata anasema kwamba isije ikasema nafsi, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi, e majuto yangu mimi Kuangamia kwangu mimi, masikitiko yangu mimi, ala ma faradtu fi jambillahi, juu ya yale ambayo nimeyapuuza nikayaacha katika upande wa Mwenyezi Mungu na amri zake. Isije ikasema nafsi, kwa sababu tumeshasema nayo sana, tumeiambia sana, na tumeweka milango ya toba sana. Mwisho tukawaambia kwamba ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, enyi waja mliopindukia mpaka katika maovu yenu. Muhammad sema nao wale ambao wamepindukia mpaka katika fujo, wameyafanya mambo makubwa makubwa magumu, hata ikafika wakati pengine mtu akajikatia tu, mimi kwa niloyafanya Mwenyezi Mungu anisamehe tena. Atapatikana mwingine aseme, mimi nishajijua mimi mtu wa motoni, kwa niloyafanya basi, kwa hivyo naendelea tu kuua, au naendelea tu kuzini, au nitaendelea tu kulewa, au nitaendelea kuiba, kwa sababu anajihisi mtu kwa aliyoyafanya amevuka mpaka. Mwenyezi Mungu hata hivyo anamwambia Muhammad mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad waambie enyi waja wangu ambao wamepindukia mpaka katika fujo zao na nafsi zao, waambie la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa katika kupata rehma ya Mwenyezi Mungu ya msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye msamehevu na ndiye mrehemevu. Aya zikaendelea hapo mpaka Mwenyezi Mungu akatahadharisha, mwisho akasema antakula nafsun, isije ikasema nafsi ya hasrata, majuto yangu mimi, ala ma faraktu fi jambillahi, juu ya yale ambayo nimeyaacha, nimeyapuuza, nimeyadharau katika upande wa Mwenyezi Mungu. Isije ikasema nafsi maneno kama hayo, isije ikasema nafsi kwamba mimi majuto yangu, kuangamia kwangu, isije ikasema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatahadharisha kwa kusema inna andharnakum, hakika sisi tumesha kutahadharisheni, tumesha kupeni indhari, tumesha kuonyeni adhaban, kwamba mbele kuna adhabu, tena adhabu hiyo qariban. Nukta ya pili sasa, adhaban qariba. Hapa ndo penye nukta ambayo yataka izingatiwe sana. Mwenyezi Mungu ametahadharisha, tena ametahadharisha na adhabu iliyo karibu mno. Karibu kweli? Au hapa Qur'ani imekuja na maneno ya vitisho bila kiasi kwa kumkatia mtu matamanio yake na raha zake? Adhabu iko karibu na viumbe? Ni suala anafaa mtu kujiuliza. Adhaban qariba, adhabu iko karibu kweli? Adhabu iko karibu kweli? Naam. Kwanza alama ya kuwa karibu, Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inayojua nini itachuma kesho asubuhi, itafanya nini, itapata nini, haijui. Inadhani tu kwamba itaamka salama na atakwenda kazini katika mambo yake ya maisha. Anadhani tu mtu kwamba itakuwa hivi hivi, hajui hasa mambo yataamkaje kesho asubuhi. Wama tadri nafsun, na wala haijui nafsi yoyote, bi ayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itafia. Ilivyokuwa nafsi haitambui nini itachuma kesho na kwenye upande gani wa ardhi itafia, ina maana yuko pahala pagumu, hajijui lini, saa ngapi, wakati gani ataihama dunia. Ina maana mambo yaliyoko akhira yako karibu na yeye mno. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo ajuaye, mwenye habari ya mambo yote peke yake. Hiyo ni alama ya kwanza ya kwamba adhabu iko karibu mno. Alama nyingine kwamba adhabu hiyo iko karibu mno, au maisha ya akhira yako karibu mno na mwanadamu, ni kwa sababu hana uwezo, hana mamlaka ya kujimilikishia hata kitu kinachoonekana kwamba ni kitu chepesi sana, kuvuta pumzi tu. Hana mamlaka hata ya kuvuta pumzi iliyo safi ikamfanya yeye ahuike, na wala hawezi kuweka akiba ya pumzi hizo, na wala hawezi kuvumbua gharama ya kuzipata pumzi hizo, ikawa hana wasiwasi Anayo oksijeni ya kutosha. Wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza akamzimia kiumbe chake pumzi na ikawa basi maisha yamekwisha. Katika tamko hili adhaban qariba, hapa pana mawaidha makubwa mno, na mawaidha yenyewe yanapatikana katika somo zima la mauti. Akishafika mtu kwenye mauti, ndiyo amefika imma kwenye adhabu au imma kwenye mapumziko ya milele. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba hakika yeye amekuonyeni, hakika sisi tumekuonyeni na adhabu iliyo karibu, ni karibu kweli, kwa sababu kila mmoja anayakabili mauti akitaka asitake. Katika kitu ambacho kinatisha na kitu ambacho hakipendi mwanadamu ni kifo, na hicho Mwenyezi Mungu amekadiria kila mmoja atapambana nacho. Kuna waliokwishatangulia huko akhira katika umri ambao hawajawahi kuikaa vyema dunia, baada ya kuzaliwa tu mara dakika mbili tatu hawapo. Adhaban qariba, iko karibu sana na wao, adhabu iko karibu sana na viumbe. Kuna wengine tokea kupata uhai ndani ya matumbo ya mama zao, basi huko huko bado kidogo azaliwe tayari Mwenyezi Mungu anammalizia uhai wake, ameshakabili akhira. Kuna wengine ndio tumo bado wako miongoni mwetu washatumia miaka 40, wengine wameshaitumia miaka 60, wengine wameshatumia miaka 70, wengine wametumia miaka kadha kadha kadha. Na umma huu wa Nabii Muhammad umri wake uko katika kiwango cha miaka 60, 63, ndo kiwango ambacho cha kujulikana. Akibahatika mtu kuvuka kwenye 60 akaenda mpaka 70, kabahatika. Na yeye vile vile wakati wote vile vile atarajia kwamba atafika huko, lakini kiwango chenyewe cha umri wa Nabii Muhammad na umati wake, maisha yao ni miaka 60 au 63. Waliopita nyuma wakiishi mpaka miaka 1000 au zaidi ya 1000. Ikiwa walioishi miaka 1000 tayari limethibitika tamko la kwamba wao ilikuwa wako karibu sana na akhira na wameshafika, basi wale wa miaka 60 ndo kabisa hawana kitu. Ikiwa waliokuwa na umri wa kutimiza miaka 1000 sasa zimebaki hadithi zinasimuliwa katika habari zao, basi ina maana wale wa miaka 60 wasiofika hata 200 300, ina maana wao ndio karibu zaidi kuliko wale wa miaka 1000. Kafa bil mauti wa'idan, inatosha kwa mauti kuwa ni mawaidha makubwa mno. Man arada mu'nisan fallahu yakfihi, mwenye kutaka mzungumzaji wa kuzungumza naye Mwenyezi Mungu anamtosha kuwa ni mzungumzaji wake, na aisome Qur'ani sana tu. Waman arada hujjatan falquranu yakfihi, na mwenye kutaka hoja ili mambo yake aliokuwa anayatilia wasiwasi na mashaka, basi Qur'ani inatosha kuwa ni hoja kubwa sana, kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tanzilu min hakimin hamid la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, haileti makosa, haileti uongo, si mambo yaliyotajwa mbele yake wala nyuma yake. Tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho unaotokana na yule ambaye ahimidiwaye, mwenye hikma nyingi sana. Waman arada alghina falqanaatu takfihi, na mwenye kutaka utajiri basi kukinai kutamtosha kwamba yeye tajiri mkubwa sana, kukinai. Waman arada wa'idhan falmautu yakfihi, na mwenye kutaka waadhi aonywe aonyeke, basi mauti yanamtosha kuwa ni waidhi mkubwa sana. Waman lam yakfihi shay'un min hadhihi al-arba'a, au waman lam yakfihi shay'un min hadha, na yoyote ambaye hayakumtosha mambo lolote katika manne haya, fa inna an-nara aula bihi au fa inna an-nara takfihi, basi hakika moto wa jahannam ndiyo bora zaidi yeye kumtosha, au moto wa jahannam utamtosha yeye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake ya busara, katika kuwafundisha umma wake kuitia maanani ukaribu wa kuikabili akhira, alikuwa kila anaposali rakaa mbili za kablia alfajiri, na rakaa mbili zile Bwana Mtume alikuwa mara nyingi husalia ndani kwake, na ndani kwake na msikiti ilikuwa ni hapo hapo.
Akisha kuswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri na ambazo amezipa kipaumbele kiasi ambacho inasimuliwa na maswahaba ya kwamba katika jambo la sunna Mtume aliyokuwa akijihimiza sana ilikuwa ni rakaa mbili za alfajiri sana, kwa sababu katika umri wake hakubali kabisa kuzikosa, na akafika kusema kwamba rak'atai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri za kablia zile ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani vyote. Sasa anafanya jambo lilokuwa bora kuliko kila kitu duniani, shalifanya ile shalipata, akishamaliza tu basi idtajaa ala shiqqihi al-ayman, anajinyoosha katika ubavu wake wa kulia, kujinyoosha ambavyo ni mfano wa mtu anaolazwa katika mwanandani wa kaburi. Maana yake nini? Maana yake ni kujikumbusha hata yeye Mtume vile vile ya kwamba akhira iko karibu na yeye, na akhira imma ni adhabu na imma ni mapumziko. Alqabru rawdatun min riyadil janna, kaburi la mtu litakuwa ni bustani mojawapo katika bustani za peponi, raha tupu. Litageuka, si shimo tena, si ardhi tena, rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, au itakuwa ni kichochoro, kishimo kimojawapo katika vishimo vya jahannamuni. Kwa hivyo Mtume sallallahu nafsi yake akishakuswali rakaa mbili za kablia zile, anajinyoosha ubavu wa kulia kiasi muda mfupi hivi, ili kujikumbusha kwamba pengine kutwa ile, pengine siku ile haitofika dhuhuri, pengine siku ile haitofika laasiri, pengine siku ile haitofika magharibi, pengine siku ile alfajiri ile haitofika hata kuisali hiyo sala yenyewe ya fajiri ya fardhi. Baada ya kupata zile rakaata alfajiri, pengine mtu asiwahi kupata hata zile alfajiri za fardhi. Anajikumbusha vile Mtume ili jambo la mauti liwemo katika moyo wake sana. Mara nyingi akiamka tu analiweka jambo lile ndani ya moyo wake, na akijitahidi mja kujikumbusha mauti katika moyo wake, basi kafanikiwa sana, kwa sababu kukumbuka mauti ndiyo maana yake utapunguza madhambi na utabidi ufanye mambo mema kwa lazima. Itakulazimisha fikra ile ya kukumbuka mauti kwamba sasa nifanye mema, na utaogopa kufanya maovu. Ndiyo maana Mtume akasema katika hadithi nyingine, akthiru min dhikri hadhimi alladhati almaut, fanyeni sana, fanyeni wingi wa kujikumbusha enyi umati wangu kitu kinachokata ladha ya uhai, nacho ni mauti. Hiyo ni kazi ya kila mara, kila wakati. Jikumbusheni sana hiyo, akthiru, fanyeni wingi. Na yeye Mtume alikuwa ndo mbele katika kufanya wingi wa kujikumbusha hayo. Akthiru min dhikri hadhimi, au kira nyingine hadimi, bidhali au bidali. Bidhali hadhimi, kinachokata; bidali hadimi, kinachobomoa. Yote kwa maana moja, kukata, kuvunja, kubomoa. Fanyeni wingi wa kujikumbusha kitu kinachokatilia mbali ladha ya uhai, nacho ni almautu, mauti bwana. Mara usikie sisi kwa sisi, baadhi ya wenzetu tunasali nao Ijumaa hapa, halafu usikie katika Ijumaa ile ile, kumbe ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho wa mtu. Anapata darsa ya mwisho, anapata mawaidha ya mwisho, anapata sala ya mwisho, anapata khutba ya mwisho, kumbe hatopata tena kuhudhuria Ijumaa nyingine wiki ijayo. Uje usikie mwenzetu katoka msikitini la asiri yake kabeba na gari, kwa sababu safari iko karibu sana. Katika kitu kilichokuwa rahisi mno mno tena sana ni mauti, kama mchezo tu. Uje usikie mtu mwingine juu ya baskeli yake mara amepuruchuka, si kuanguka kwa ajali kama kabwa na gari, basi mwenyewe kwa mwenyewe tu, bali huyo alikuwa na gari, basi tu mwenyewe kwa mwenyewe baskeli kidogo imemshinda, mara kafa pale pale. Hayo yote ni madogo. Juzi hapa limetokea jambo kubwa mno. Taxi driver mmoja amempakia mwanamke mmoja anatoka bara. Mwanamke anamwambia taxi driver, nichukue, mimi ni mgeni, nakwenda mitaa ya ng'ambo police station. Ukishafika pale basi mimi na jamaa yangu fulani bin fulani bin fulani. Vyema.
Akamchukua na mizigo yake na kwenda zao. Alipofika ng'ambo, police station driver anasema naye ile bibi nyuma ya kwamba hapa sasa tushafika katika ng'ambo police station, sasa tuelekee wapi? Eneo ndio hili kwa hakika. Sasa huyo jamaa yako kwa wapi unaona anakaa? Tuanze kuulizia wapi? Mwenzake nyuma kimya, hajibu kitu. Hata baada ya mara mbili tatu kumgeuka nyuma hivi kumtizama, kumbe kesha kufa ndani ya gari. Hiyo balaa kwa taxi driver bwana, roho imemruka maskini. Sijui kama ataaminiwa au ataona kambiginya, kama itaonekana kambiginya pengine. Haya tena roho imemruka, ateremke sasa pale aanze kuwauliza watu mtaani, jamani, mwamjua fulani binti fulani hapa? Hatumjui, hatumjui. Mwisho anakwenda polisi kuandikisha statement kwamba mambo yanafika leo mimi ndio hivi hivi, ndani ya gari yangu nina maiti imekaa kaegemea. Hali hii ndiyo hali ya ukaribu wa akhira ulivyo. Na akhira Mwenyezi Mungu anasema hapa ni adhabu au itakuwa ni raha. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa maneno aliyoyasema katika Suratul Nabai, maneno hayo si upuuzi mtupu, isipokuwa inna andharnakum, hakika sisi tumekuonyeni, tumekutahadharisheni na adhabu, adhaban qariba, adhabu iliyopo karibu mno. Ukaribu wenyewe ni mfano kama huo, anapakiwa mtu yuko katika safari, hamna katika fikra yake hata kidogo kitu mauti, maana yake hakuna alama ya kwamba yeye mgonjwa wa presha au chochote, mzima mzima jadidi. Lakini binadamu hana uzima kuendelea mambo yake. Binadamu ni miujiza mitupu. Sasa hivi unaye, sasa hivi hunaye, sasa hivi mzima, sasa hivi mgonjwa. Adhaban qariba. Ndiyo mshair akaweka abiyati za hikma, abiyati zenye mawaidha makubwa, abiyati ambazo zinaweza mtu kidogo kumshitua, zikamtoa kwenye ulevi wa dunia, ulevi wa matamanio, na zikamweka pahala pazuri kabisa, pale aliposema tazawwad minat taqwa, ewe binadamu, fanya zawadi katika uchamungu, fanya mema katika uhai wako, jitahidi, usipoteze wakati wako bure. Hukuletwa hapa kwa ajili ya kucheza, hukuletwa hapa kwa ajili ya mchezo. Tazawwad min attaqwa, fanya zawadi katika uchamungu. Fa innaka la tadri, kwani wewe hujui. Idha janna lailun hal taishu ila alfajri, wakati utakapoingia usiku huu wa leo, wewe utakuwa na uhai mpaka kufikia alfajiri kesho, hujui. Kwa hivyo tazawwad min attaqwa, fanya zawadi katika ucha Mungu, jitahidi, jiulize kila ukikaa kitandani kwako karibu kulala, jiulize, nimefanya nini kutwa ya leo? Swala za fardhi nimeswali kwa wakati wake, na ikiwa kwa wakati wake ni vipindi vingapi nilivyovipata jamaa? Katika vipindi vitano vingapi nimevipata jamaa? Ili angalau nijipe moyo kwamba swala ya jamaa ina daraja kama 27 au 25 kuliko ya mtu peke yake. Basi jiulize, vipindi vingapi umepata 27 mara ngapi? Na katika hizo za jamaa vile vile ni kwamba umezipata uzuri toka mwanzo kwenye takbira kuhirimia, au umechelewa chelewa, umekosa fadhila fulani ndani yake. Na vile vile zungusha gurudumu lako la uhai. Ni umri gani ulionao sasa hivi? Uko katika miaka mingapi? Isije kawa mpaka umri wako umeusahau. Na umri gani huo ambao unamfaa mtu akumbuke? Wako waliosema miaka 40, wako waliosema miaka 15, wako 18, alimradi na huyo muonyaji huyo, wakasema wengine huyo ni mvi, huyo kitu gani, alimradi wafasirina wanahangaika hapo kutafuta tawili yake. Wako waliofika kusema hata miaka 15, akishabalighi mtu basi tayari kapewa umri ambao unaweza kumkumbusha yeye kwa lengo gani kaumbwa yuko ardhini hapa. Awalam nuammirkum, je, mnasikitika na mnalalamika hivyo motoni? Kwani nyinyi sisi hatujakupeni umri, ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, Ilikuwa unamtosha kukumbuka anaotaka kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakujieni muonyaji. Si ulipata alama za mvi wewe, si ulipata hivi wewe, si ulipata hivi wewe. Muonyaji alikuja nikakwambia sasa tayari unaelekea akhira. Ulianza kubadilika kidogo kidogo, uhensam ulikutoka polepole. Hata kama unaanza utani utani hivi, sibal khairi sibal khairi, huwahi unatupiwa shikamoo tena, shako mtu mzima, shabadilika. Wewe umo kutaka utoto, watu wanakupa madaraka mengine. Hujawahi kuanza utani wako, watu tayari washakuamkia zamani, kwa sababu ushabadilika, huko tena katika hizi zile. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakum an-nadhir. Basi kwa hivyo hakuna excuse, fadhuku, hapa leo onjeni adhabu ya jahannam. Wama lidhalimina min nasir, hakuna kwa ajili ya madhalim yoyote kuokoa. Tazawwad min at-taqwa. Tunaendelea na abiyati zetu zile. Chukua zawadi katika ucha Mungu. Fa innaka la tadri, kwani wewe hujui, idha janna lailun, utakapoingia usiku huu wa leo, hal taishu ila alfajiri, je utaishi mpaka alfajiri? Hii ni question mark. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahika wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min fata, wangapi wangapi katika vijana wadogo wabichi, amsa, walikuwa wakitembea tembea jioni, wa asbaha, na wakaamka asubuhi, dahikan, mtu ni mwenye kucheka, furaha ya maisha, kila kitu kinakwenda pahala pake, hana wasiwasi wa mtu kujiuliza kwamba nitakula nini leo. Kila kitu Mwenyezi Mungu amemfanyia mtihani, hana habari ya dhiki yoyote. Amsa wa asbaha dahikan, kumbe anakwenda vile jioni na asubuhi na vicheko, hana wasiwasi wowote. Kumbe waqad nusijat akfanuhu, zimeshafumwa sanda zake, wanazo malaika standby tayari. Wa huwa la yadri, na mwenyewe hajui, kumbe sanda zimeshashonwa zamani. Anakwenda katika ardhi, kumbe kesha kufa, kisha jinamia. Mpaka baada ya kufariki kwake watu wataona, ala, ndo maana siku ile kakaa vile. Na staajabu, Ijumaa zote tunaamkiana, Ijumaa ile hakuja kuniamkia, hatukuulizana, na kakaa kajinamia na hivi na hivi, hata sina habari kama alikuweko pale, kumbe yuko mtu. Zimeshashonwa zamani sanda zake, yeye yuko duniani anatembea kurudi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan, wangapi wangapi katika vijana wadogo wabichi waliokuwa jioni na asubuhi yake wakicheka. Waqad nusijat akfanuhu, na kumbe kiumbe zimeshashonwa sanda zake. Wa huwa la yadri, na mwenyewe hajui. Wa kam min sigharin, na wangapi wangapi katika watoto wadogo wadogo, yurtaja tulu umrihim, hutarajiwa urefu wa umri wao. Sigharin, wazee wanatarajia urefu wa umri wao, wanawalea, wanawapeleka skuli, wanawasomesha, wanawahudumia, wanawakatia nguo na hivi na hivi. Kwa nini? Yurtaja tulu umrihim, panatarajiwa urefu wa umri wao, aje amsaidie mzee wake, aje apate maisha mazuri na hivi na hivi. Wa kam min sigharin, na wangapi wangapi katika watoto wadogo, yurtaja tulu umrihim, ambapo hutarajiwa urefu wa umri wao, lakini wapi? Waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri, tayari wameshaingizwa viwiliwili vyao katika viza vya kaburi, hawapo duniani. Yale matarajio ya umri wao hayakuwa marefu. Hata watoto wadogo wa kiume wa Mtume wa Mwenyezi Mungu naye vile vile Qasim, Abdallah, Ibrahim wamemtangulia mbele ya macho yake, wadogo wadogo, hata kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wa mwisho Ibrahim akiwa na umri ambao hauzidi kuliko mwaka mmoja unusu tu, ndogo kabisa. Mbele yake Bwana Mtume anampapatikia mtoto. Alikuwa na tamaa labda urithi utakuwepo. Qasim ameondoka, Abdallah ameondoka, sasa Ibrahim labda Itakuwa ndiyo kiliwazo chake Mtume kile kwa upande wa watoto wa kiume. Ghafla siku moja namuona mtoto anahama duniani. Basi naam, akamwambia mbele yake, hali ya kuwa iwe ni mawaidha kama sahaba wengine pale, anamwambia ana la amliku laka min Allahi shay'a, Ibrahim, mimi siwezi kumiliki kwa upande wa Mwenyezi Mungu kuhusu wewe chochote, sina mamlaka nacho, itabidi nikutizame hivi hivyo nitokee duniani, siwezi, sina mamlaka. Wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na hakika sisi kutengana na wewe Ibrahim tuna huzuni, lakini hatuna mamlaka. Hii ni kadhia Mwenyezi Mungu ameshaamua, kila mmoja kaamuliwa hivi, anatembea anakwenda na kurudi, hatujijui tumeamliwa miaka mingapi ndio mwisho wetu, full stop ni lini na sababu itakuwa ni nini? Wenzetu waliokushatangulia washajijua, wanaogelea katika mambo yao huko, mazuri au mabaya. Walioko hai sasa wana kazi ngumu sana. Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim, na wangapi wangapi katika watoto wadogo wadogo ambao palitarajiwa urefu wa umri wao. Waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri, na kumbe vimeshaingizwa viwiliwili vyao katika viza vya kaburi au katika kiza cha kaburi. Wa kam min arusin, na wangapi wangapi katika maarusi, bwana harusi au bibi harusi, zayyanuha lizaujiha, wameshawapamba kwa ajili ya wake zao au waume zao. Imengojea kupelekwa tu kwenye usiku ule mtukufu kwa bibi na bwana, usiku wa kuingia nyumbani, pengine khutba ishafungwa tayari na watu wanapeana kadi za mialiko. Wa kam min arusin, na wangapi wangapi katika maarusi, zayyanuha lizaujiha, wamekwisha kuwapamba kwa ajili ya waume zao. Mara matokeo yake waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri, zikachukuliwa roho zao katika ule ule usiku mtukufu, usiku wa kuingia nyumbani, wasiwahi kufanya chochote, Mwenyezi Mungu akachukua kiumbe chake. Kam min arusin, hayo mambo katika dunia mara ngapi na ngapi yanatokezea, na watu wanajiuliza, hata mimi kadi ninayo nilikochapewa, kadi na mimi ninayo ndio hii hapa nishapewa, kadha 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 kadha, maskini wewe, maskini wewe. Hivi ndio mambo yalivyo. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha waqad qubidat arwahuhum lailatal qadri wa kam min sahihin, na wangapi wangapi katika walio wazima, wazima wabichi na nguvu zao, pengine wako katika field, wako kwenye ground, na umma alhalaiki unashangilia kwa kupiga mayowe. Anashangiliwa mchezaji imma wa futuboli au imma wa boxing au imma wa athletics, anashangiliwa na umma alhalaiki. Kumbe baada ya dakika 5 mwenzao anafika akhira uwanjani pale. Sababu si sababu, kishazimia kachukuliwa, hayupo. Wa kam min sahihin, wangapi wangapi katika walio wazima, mata, amekufa mtu min ghairi illatin, bila ya sababu yoyote ya dosari ya ugonjwa, hata mafua ya flu hakuna, hata kijipu uchungu hakipo, hata mdudu upande kwenye dole hayupo. Wa kam min sahihin, wangapi wangapi katika waliokuwa sahihi wazima, mata, amekufa mtu min ghairi illatin, bila ya sababu yoyote ile. Wa kam min saqimin, na wangapi wangapi katika walio wagonjwa, wagonjwa taabani, hawana mguu, hawana mkono, hawana mdomo, wako juu ya vitanda miezi na miaka. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na wangapi wangapi katika walio wagonjwa wameishi miaka na miaka wakitegemewa watazikwa na watoto wao, kumbe wale wabichi wabichi Mwenyezi Mungu anawatia mkononi. Inna andharnakum adhaban qariba. Kwa hali hiyo basi, hakika sisi tumekuonyeni mara nyingi katika sura nyingi, katika aya nyingi, na adhabu ambayo iko karibu sana na nyinyi. Innahum yarawnahu ba'idan, Hakika wao viumbe wanaiona iko mbali mno siku hiyo au adhabu hiyo. Wanarahu qariba, na sisi tunaiona iko karibu mno. Alimradi kulla shay'in hasiba, basi miqdaruhu 50,000 sana. Fasbir, wewe vumilia tu wanaofanya kejeli na siku hiyo. Sabran jamila. Innahum yarawnahu ba'idan, wao wanaiona iko mbali, mpaka mtu afe afe afufulie, iko mbali. Wengine haingii kabisa akilini kwamba yatakuwa hayo. Wanarahu qariba, na sisi tunaiona iko karibu sana, karibu sana. Yauma takunu samau kalmuhli, siku itakapokuwa mbingu kama muhli, kama myayuko wa shaba, si lolote si chochote, kila kitu kimevurugika. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, na upande wa ardhi vile vile. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, katika aya nyingine. Watara aljibala, utayaona majabali, tahsabuha jamidatan, utadhani ni kitu kigumu kwa uoni wa macho, kumbe wahiya tamurru marra sahabi, majabali yanakwenda, milima inakwenda kama mwendo wa mawingu ya mvua, hayana uzito. Sunna Allahi, ni mafanyo yake Mwenyezi Mungu hayo, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye atqana kulla shay'in, hukilazimisha kutii chochote kile katika viumbe vyake na kikafuata amri zake. Wala yasalu hamimun hamima, siku hiyo hatouliza hali mtu mwenye kumfia uchungu jamaa yake aliohusiana naye sana, baba yake, mwanawe, mama yake, mkewe. Hamimun hamima, hamimun ni watu ambao wanahusiana kwa damu sana, basi hawa pia hawataulizana hali zao, na ilhali ya kuwa yubasarunahum, wanaonana, wanakutana mara kwa mara kwenye mahakama uwanjani mle. Yawaddu almujrimu, atatamani mwenye makosa, atatamani criminal, atatamani muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin, laiti kama angepewa ruhusa, kama angekubaliwa kutokana na adhabu ya siku hiyo, laitani kama angeruhusiwa, lau yaftadi, atoe kikomboleo, atoe fidia, bibanihi, kumtoa mwanawe alomzaa mwenyewe, wa sahibatihi, na mkewe, wa akhihi, na ndugu yake. Alimradi hiyo siku nzito. Huku katika sura Nabai Mwenyezi Mungu anasema inna andharnakum, hakika sisi kwa maneno mengi tuliyokwambieni, ikiwa ndani ya sura hiyo na pahala pengine, tumekuonyeni kwa hakika adhaban qariba, na adhabu iliyo karibu sana. Maana ya kuwa karibu, narejea tena, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, ikutoshe kuwa karibu na wewe sana hiyo. Hakuna nafsi inayotambua kesho itachuma nini, ataamka vipi kesho, mtu ajijui. Ataweza kuinua miguu yake sawa sawa ende kazini, au itakuwa miguu inafanya tabu? Pumzi zitakuwa sawa sawa kama alizonazo sasa hivi, au zitakuwa vyengine? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, na wala hakuna nafsi inayojua kwa upande gani wa ardhi itafia. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, mwenye habari ya mambo yote. Itoshe hiyo kwamba ni jambo liko karibu sana hilo, kwa kuwa hulijui kutokea kwake, kitu usichokijua usiku wa kiza. Unaishi kwa kubahatisha tu, labda nitaamka kesho, labda nitafika jioni. Ina maana kwamba jambo hilo liko karibu sana. Abiyati nyingine ameweka mwingine wa busara baada abiyati tunasoma sasa hivi, na mwingine anasema ya nafsu tubi, anatunga abiyati huku anaiambia nafsi yake, ewe nafsi, Mwenyezi Mungu ametuonya na adhabu iliyo karibu na sisi, inna andharnakum adhaban qariba. Ya nafsu tubi, ewe nafsi tubia, tubia haraka nafsi yangu, wacha upuuzi nafsi. Na kila mmoja anafaa aseme nayo hivyo nafsi yake, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, nafsi yangu tubia haraka, mauti yamekukurubia sana wewe, hujijui. Idha janna lailun, utakapoingia usiku, hal taishu ila alfajiri, utaishi wewe mpaka alfajiri, utafika alfajiri. Kwa hivyo ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana, hakika mauti yamekurubia. Wasil hawa, Na yaepuke matamanio yako yasikulazimishe kufanya mambo japokuwa Mwenyezi Mungu hayapendi. Matamanio yana mambo. Usiendekeze nafsi yako kila inalotaka unaipa tu. Wanafsu katifli, nafsi kama mtoto mdogo bwana. Ukiendekeza nafsi kama mtoto mchanga, basi itakuwa anataka kunyonya tu. Mtoto mchanga ukimdekeza atanyonya mpaka miaka 4, ananyonyeshwa kifuani. Siku moja baada ya miaka 2 inabidi ufanye ukatili kidogo, umzoweze, umwachilie mbali, alie afanyeje? Basi ni kutwa moja tu basi. Siku ya pili yake kishasahau, akipewa chuchu atakiteta. Na nafsi ndio hivyo hivyo. Wasil hawa, yaepuke matamanio. Fal hawa ma zala fattana, matamanio hayajaacha kufitini. Fi kulli yawmin lana maitun, katika kila usiku unaokucha, takriban katika maisha yetu ya kila siku tunakuwa naye maiti japo kwa mmoja. Nushayiuhu, tunamsindikiza mwenzetu. Na sisi nuhyi, tunazihuisha nafsi zetu, tunazihuisha akili zetu, tunazihuisha nyoyo zetu, bimasraihi, kwa kifo cha mwenzetu huyo. Pengine yuko mbele yetu, tutamswalia karibuni hivi, mathalan umekwenda mazikoni, basi pale kitakiwacho pale sio mazungumzo, kitakiwacho pale sio kitu gani, pale umekwenda nuhyi bimasraihi, tunazihuisha akili zetu kwa kifo cha mwenzetu yule. Na sisi vile vile athara mautana, tunafuatia katika yale yale yaliyowapata mauti ni maiti zetu, na sisi njia ndio ile ile sasa hivi au halafu. Pengine mtu akirejea mazikoni kwa mwenzake tu, basi nyumbani apite. Ya nafsu, ewe nafsi, ewe nafsi, mali una nini nafsi wewe na dunia? Walil amwali atrukuha khalfi, kwani hizi mali zinazokutoa roho hizi ukaacha ibada ya Mola wako, nafsi atrukuha khalfi, mimi nitaziacha nyuma yangu. Wa akhruju min dunyaya uryana, na mimi nitatoka katika dunia yangu nikiwa uchi bila ya nguo. Nguo yenyewe itakuwa ni tambara tu, majamvi matatu tu, hayana mshono wowote, hayana mfuko kuchukulia akiba, ni matambara tu yamefungwa kichwani na miguuni. Na hizo fundo zilizofungwa, watu wakifika kaburini kwenye wanafungua sheti zifunguliwe, tanzi zile, moja kichwani, miguuni, tumboni, zinafunguliwa. Kwa hivyo wa akhruju min dunyaya uryana, nafsi una nini nafsi na dunia? Iambie nafsi yako hivyo, nitatoka mie katika dunia yangu nikiwa uchi. Aya nambari 40 bado tutakuja kuishi nayo tena katika nukta ya pili. Leo tumezungumzia inna andharnakum adhaban qariba. Nukta ya pili inafuatia yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Insha Allah ila liqa'i rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا صلاح.